Mnanijua na mnafahamu, nimeamua, nimeingia kwa ajili ya kuwa sauti, kwa ajili ya kuwa msaada na kwa ajili ya kuwa usaidizi kwa watu wa Mbagala. Ndugu zangu, katika huduma ya afya, manyanyaso tunayoyapata katika mahospitali ni balaa. Mateso wanayoyapata mama zetu hapa hapa ni hospitali hiyo hapo hiyo Zakhem. Nendeni pale sasa hivi, kachungulieni, wanalala vitanda mpaka watu watatu watatu, na bado wanasukumwa na mateke. Manesi, wahudumu wamekuwa sio waungwana. Nikipata ubunge na nikawa mwakilishi wenu, cha kwanza nitakachokifanya ni kuandaa semina za wauguzi na madaktari wote katika jimbo la Mbagala. Semina zile kazi yake itakuwa ni kuwakumbusha manesi, kuwakumbusha madaktari, kuwakumbusha wauguzi wajue wanafanya kitu gani, wajue kazi wanayoifanya ni kazi gani, wajue karama iliyopo katika kazi yao, wajue baraka ambazo Mungu anawapatia katika kazi yao. Kama wana malalamiko kuwa mshahara ni mdogo, ili mshahara uwe mdogo, mshahara unakuwa mdogo kwa mtu anayefanya kazi kubwa. Kwa wafanye kwanza ile kazi yao iwe kubwa, alafu baada ya hapo ndo atakuwa na haki ya kulalamika mshahara mdogo. Lakini tutawaambia wanapoangalia huo mshahara, wakati tunapambana kuwaboreshea, pia tutawaambia kwamba faida kiroho ambazo Mungu anawapatia, neema ambazo Mungu anawapatia kwa hiari yao, na wahakikishia wauguzi katika mahospitali yetu, baada ya Kinyogoli kuwa mbunge, watafanya kazi kwa uweledi na mapenzi mpaka kila mgonjwa atakayekwenda hospitali Mbagala atajihisi kama anatoka katika familia ya kifalme baada ya Kinyogoli kuwa mbunge hapa Mbagala.